Wakazi zaidi ya kaya 400 wanaoishi eneo la Bondo kati ya wilaya ya Handeni na Kilindi mkoani Tanga wamelalamikia serikali kushindwa kuwapelekea huduma muhimu za kijamii huku wakibaki njia panda kutofahamu wapo chini ya wilaya gani. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Wakizungumza na Azam News, wananchi hao wamesema kuwa mgogoro huo umedumu kwa zaidi ya miaka 2 na umezuka baada ya mgawanyo wa wilaya Handeni na Kilindi kufanyika.
Kwanza tuna changamoto ya kutokufahamu kwamba hii Bondo iko wapi, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanadai ni Handeni, wengine wanadai kwamba ni ya Kilindi. Ukitoka hapa kwenda Handeni ni kilomita 23 at least kama hivyo, lakini kutoka hapa kwenda Kilindi ni kilomita 160. Sasa sisi hatuwezi kubagua, ijapo kama history inaonyesha kwamba Bondo ipo Kilindi, okay, kama Bondo ipo Handeni, okay, shabaha yetu tunachokihitaji ni zile huduma.
Mgogoro huo umesababisha athari kubwa kwa wananchi hao wa Bondo, ikiwemo kukosa huduma muhimu za kijamii ikiwemo maji, zahanati na barabara.
Maji tunapata kwa shida sana, kwa sababu inabidi tufuatilie mito mikubwa ambayo haikaukagi kwa haraka ili tuweze kupata maji, ambayo kuna umbali kwa baiskeli unaweza kutembea muda wa masaa 5 hadi 6.
Asilimia kubwa ya wakazi wa eneo hili hawajasoma, lakini kwa sasa wameanzisha shule ambayo mwalimu anamlipa wao wenyewe kwa gharama zao.
Wanafunzi tunao jumla ya wanafunzi 190. Wanafunzi hao kuna wanafunzi wa chekechea la kwanza, la pili, la tatu na darasa la nne. Wanafunzi hao wanabadilishana, wengine asubuhi, wengine mchana, kutokana na uhaba wa majengo.
Kwa mujibu wa maelezo ya wakazi wa eneo hili, wanasema kwamba hawakupiga kura kwenye uchaguzi uliofanyika mwaka 2015 wa kumchagua rais, mbunge pamoja na diwani.
Sisi hatukupiga kura kwa sababu tulijiandikisha, lakini siku ya kupiga kura hatukupata masanduku ya kupigia kura kutoka wilaya hiyo iliyotuletea wale wapiga picha watu wa Kilindi, wilaya ya Kilindi.
Diwani wa kata ya Kwamagome Musa Mkombati, ambaye kata yake iko jirani na eneo hilo, amesema kwamba kinachochangia mgogoro huo kukosa mwafaka ni maslahi ya ardhi.
Kwa maana hiyo sasa watu wanadiriki kutoka huko Kilindi wanakuja kusema Handeni ni kwao, lakini kimsingi kwa mipaka ile ya asili ambayo sisi tunafahamu, ukiachilia mipaka ya asili, mipaka ya vijiji na vijiji, Bondo iko Handeni.
Nimezungumza kwa njia ya simu na mkurugenzi wa halmashauri ya Kilindi Clement Mwakasendo na kusema kuwa wataalamu wa ardhi kutoka kwenye wilaya yake kwa kushirikiana na Handeni tayari wameshaanza kulifanyia kazi swala hilo ili liweze kufikia mwisho. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.